Kilichopo kwenye moyo. Yaani ni kama vile mfano wa mtu ambaye ni mnafiki, anakujia katika sura ya maneno matamu, lakini kinyume na kile ambacho kilichopo wapi, kwamba ile chuki na hasadi na fitna ameificha wapi? Ameficha moyoni. Tumefahamiana vizuri? Na unafiki anakuwa ameuficha wapi? Ameuficha moyoni. Kwa hiyo wakati anakutamkia wewe huwezi kujua. Tumefahamiana? Sasa halikadhalika imani ya mtu hakuna anayejua imani ile. Ndio maana utaona katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba, anasema inna Allaha, tuliwahi kuisoma hii hadithi na nafikiri ni vizuri mkaiandika. Anasema inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsadikum, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawaangalii ninyi katika sura zenu, yani hakutizameni katika maumbile yenu, kwamba wewe una sura nzuri au unakuwa limenyooka, mwenzako anakuwa la kutabalala, labda wewe ni mweupe au huyu hapa ni mweusi. Mwenyezi Mungu haangalii huko. Wala yanzuru ila ajsadikum, wala haangalii katika miili yenu, kwamba wewe ni mnene sana au huyu hapa ni mwembamba sana au huyu yukoje. Hapana. Walakinahu yanzuru ila qulubikum wa ila a'malikum, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye anatizama, anakutizameni katika nyoyo zenu na matendo yenu. Tumefahamiana vizuri? Kwa sababu matendo ya mtu wakati mwingine ndiyo hufasiri kile kilichopo katika nini? Katika nyoyo. Na mtu ambaye ni mnafiki ni yule ambaye anaonyesha matendo mengine, lakini ndani ameficha nini? Ameficha kile anachokiamini. Tumefahamiana vizuri? Ndio maana ikaja katika Uislamu lazima utoe shahada. Kwa nini? Kwa ulimi, kwa mdomo. Tumefahamiana? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la yanzuru ila suwarikum, hakutizameni katika nyuso zenu. La yanzuru ila suwarikum, hakutizameni katika nyuso zenu. Wala yanzuru ila ajsadikum, wala hakutizameni katika miili yenu, majumbile yenu, hakutizameni huko. Walakinahu yanzuru ila qulubikum, lakini yeye Mwenyezi Mungu anakutizameni ninyi katika nyoyo zenu. Wa a'malikum, na matendo yenu, mnayafanyaje yale matendo yenu. Kwa hiyo unaweza ukamtafsiri mtu kwamba si mwaminifu kwa kupitia mandhari yake. Tumefahamiana? Unaweza ukamtafsiri mtu kwamba sio mwaminifu kwa kupitia mandhari yake, lakini kumbe mbele ya Mwenyezi Mungu ana imani kubwa kushinda hata wewe. Tumefahamiana vizuri? Ndio maana ipo aya ya Mwenyezi Mungu anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la yas